Five. Sawa. Basi nataka mtu wa kwanza anisomee ya kwanza, atoke right akirudi left. Nani amepata? Nani aliandika ya kwanza? Nani aliandika ya kwanza? Yesu, uliandika? Uliandika namna gani? Simama. Uliandika?
Anger kills wisdom.
Now go back. Read it the opposite.
Wisdom kills anger.
Wisdom kills anger. Kills wisdom kills. So ukiwa mtu mwerevu utaua nini? Hasira. Na ukiwa na hasira inaua. Bwana asifiwe. So hasira huua werevu na werevu huua hasira. So kama mtu anataka kumaliza werevu wako na wewe ni mwerevu, wewe ndio utaua hasira. Na kama mtu ana hasira anataka kumaliza werevu wako, atakuletea hasira. Na usipokuwa mwerevu utakulwa na hasira. Number 2. Nani aliandika number 2? Yes, tusomee. Fear kills freedom. Semeni fear kills freedom.
Fear kills freedom.
Now, soma the vice versa. Freedom kills fear. Ukiwa na freedom unapambana, woga inaisha kwa sababu you have the freedom. Ni hivyo. Lakini kama wewe ni mwoga utaogopa kufanya. Kama sasa siku ya leo Bwana Wabonya, ulikuwa mwoga kufanya hii kazi, lakini sasa fear kills freedom. Now you have freedom, you have the freedom. Now it is killing fear. Kumbe ninaweza. Kumbe ninaweza. Bwana asifiwe. Nani andika namba 3? Nani andika namba 3? Uliandika namba 3, yes?
Ego kills love.
Okay, hapo. Ego kills love. Sema ego kills love.
Ego kills.
Now soma the opposite.
Love kills ego.
Love kills
ego.
Love kills ego. Mtu ambaye anajiona analeta pembe, ukimpa tu mapenzi na upendo, hiyo pembe yake inaisha. Wazee, nimesikia. Mama, umesikia hiyo neno? Huyu akileta ego, mpende, itaua hiyo yote, itakufa tu. Because ego kills love and love kills ego. Oponyo, unasikia? Twende. Ingine ni kweli gani? Nani aliandika?
Jealousy kills peace.
Jealous kills peace. Soma the vice versa.
Peace kills jealousy.
Peace kills jealous. Mtu ambaye anakuonea wivu huleta amani, inaua wivu. Amani inaua wivu. Mwisho alipata nani? Mama, usiandike ya mwisho ama hiyo ndio mwisho? Love, doubt kills faith. Alafu soma the opposite. Faith kills doubt. Ukiwa na imani sasa mambo ya mashaka inaisha. Lakini mashaka huua nini? Imani. Na imani inaua mashaka. My friends, kama umetoka hapa bure kwa sababu hamjanilipa, una hasara kubwa kabisa. Mambo haya ukitumia, kwa sababu mimi ninafundisha kufuatana na kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11. Watu ambao wamekuja hapa mjui mimi ni mhubiri, labda mnafikiria oh, kama bishop anahubiri UCA ni kanisa boring. Nikianza kuhubiri hata mtatoka hapa. So today I chose to teach. Let me validate my teaching. Mtu anisomee Waefeso 4 mstari wa 11. Waefeso 4 mstari wa 10. I want to prove to you kwamba si kuhubiri peke yake ndiye Yesu aliwacha. Hata kitu nimefanya leo ni kufundisha na imeandikwa. Yes, soma. Waefeso 4 mstari wa 11.
11 leka ng'ode some mang'oda ga Nyasaye gabola ndi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii.